Ni mzuri sana baba.
Pengine tu ningetaka ujitambulishe kwa ufupi, wewe ni nani katika mkutano huu siku ya leo umekuja kama
Kwa majina mimi naitwa George Msangali, mimi ni mkaaji wa hapa Mariakani. Nimekuja kwa mkutano huu kwa mwaliko wa youth leader. Ameniambia kutakuwa kuna engagement ya youth leaders na establishments ambazo ziko, which is municipality, Mariakani Municipality.
Na kwa mambo ambayo yameongelelewa hapa, wewe kama mkazi wa Mariakani, ni jukumu gani ambalo wewe unaweza kulicheza ili kusaidia vijana hawa wa Mariakani?
Asante sana kwa hilo swali. Nafikiri nimezungumza na vijana na nikawaelimisha kuhusu kuhudhuria mikutano, kwa sababu with the devolved system of government, hii mikutano inaitwa kwa sababu tungependa kujua tunahitaji nini katika maisha yetu. Kwa hivyo nimesisitiza kuhusu meetings ambazo zinazofanyika kama hizi, wasikose kuja, kwa sababu vijana mara nyingi wanataka wapewe chochote, chamula 200, 300 ndio waweze kuhudhuria. Lakini tunataka kuwahimiza vijana wakiitwa kwa mikutano kama hii, ili waweze kupanga maisha yao ya baadaye, wahudhurie bila chochote. Na zaidi nimezungumzia pia kuhusu security. Mariakani ni yetu, sisi ni wa Mariakani. Bila kuhimiza hawa vijana kwamba security starts with them, nafikiri itakuwa ni jambo ambalo hatuja inspire them into what they need to be responsible for their own future.
Na pengine swali la mwisho tu nikuulize, kumekuwa na malalamishi, vijana wakitoa malalamishi yao ya kwamba viongozi walio katika zile ofisi ambazo wanaweza kusaidika hawawajulishi ama hawana ule ufahamu wa zile nafasi ambazo wanaweza kuzipata ama zile ajira ambazo zile wanaweza kupata miradi katika zile ofisi, hawana ule ujumbe kwa sababu zile ofisi hazifanyi kazi za kuelimisha wale vijana ili kugundua kwamba kuna nafasi na kuna miradi na kuna fedha ambayo imewekwa kwa ajili ya wale vijana.
Haya,
Wewe uko na lipi la kusema kama mkazi wa Mariakani kuhusu hili jambo?
tumeanza na maombi, kwa hiyo tutafunga na maombi. Asanteni viongozi kwa kuja, stakeholders Mariakani Empowerment Youth Group, DJ Sam,
Je, ni vijana ndio wamelala ama ni viongozi ambao hawataki kuchukua lile jukumu kuelimisha wale vijana ili kujua kwamba kuna miradi ambayo inawahusu na kuna pesa ambazo zinafaa kutumika kwa ajili yao?
our MO ama waitaje,
Asante sana.
aliyeingia MCA na pia our youth leader, sawa.
Kwa kweli leadership is different from politics.
Sitaki pictures, uwepo wenu tuwashukuru sana.
Tuko na wanasiasa zaidi katika hii nchi yetu kuliko viongozi.
Ningetaka tu Amina tuombe.
Viongozi wangetakikana kama siku ya leo wawe hapa kuongoza vijana, lakini kuangalia wewe mwenyewe, hatukuwa na viongozi,
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
hatukuwa na wanasiasa, hatukuwa na viongozi, na ndio viongozi wetu wale wanasiasa ndio wanatakana wawe viongozi wetu, lakini siku ya leo hawako hapa, kumaanisha hatuna viongozi, tuna wanasiasa. Na tukiingia upande wa youth pia tunatakikana kuwalaumu, kwa sababu information is the key to getting everything that you need to know. Lakini sasa hawa youth hawaji kupata information. Kwa hivyo pia hatutalaumu hawa wanasiasa wetu tuseme ya kwamba hawatuongozi vilivyo, bali pia tunalaumu nani? Youth. Siku ya kama ya leo tumekuwa na municipality yote ilikuwako hapa, tuna watu wa environment, tuna watu wa social, tuna kila department. Tungetakikana tuwe hapa tuulize kwa nini hatupati maji. Tungekuwa tuko hapa kwa nini takataka ziokotwe? Lakini youth wamekuwa hawako hapa. Kwa hivyo mimi nalaumu both sides, our leaders and our youth. Na nasisitiza our politicians should change to leadership. They should not remain in politics for the years, but they should change and become leaders and lead the youth to where they can benefit. Oh, asante sana. Asante sana.